Right, inakuwaje? Karibu sana ndani ya Brand Africa Media. Kama kawaida, tumepatana na Chief Sangwenya. Inakuwaje mzee?
Na niko poa.
Safi kabisa. So of course kumekuwa na lately, tumekuwa na after kifo ya Raila, kumekuwa na a lot of things zinasema huko Western. Hiyo imekuwa ngome yake, imekuwa bedroom yake, alikuwa analala huko. What happens next after his death?
Vile Raila ameenda, lazima tutapanguza machozi na kubali kwamba ameenda. Lakini sasa mtu ambao sasa sahii tunaangalia ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sasa so far sahii sisi tunaangalia Musalia Mudavadi aweze kuchangamka, maana sisi tena tumekuwa na Raila mpaka tukamsindikiza akaenda. Tena Babu Owino hawezi kuja tena control siasa sisi Waluhya, hapana. Mtu wa mwisho sasa kutucontrol ni Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kubali tena mtu mwingine kutoka Nyanza. Sasa mtu mwenye atatucontrol ni Musalia Mudavadi. Tufanye alliance na Wajaluo. Alliance tutaendelea kufanya na wao kwa pamoja. Tunawapenda, ni ndugu zetu, lakini mambo tena ati Mjaluo kuja tupange sisi, hiyo hakuna, hiyo tumejinaa mkono.
But do you think Musalia has the potential ya kulead Western Kenya vizuri right now?
Musalia have got the potential. Sijui kwa nini unataka ikue potential aina gani? Unataka ikue
Because the reason I'm asking it's because amekuwa kwa politics for the longest time, lakini impact yake watu hawajaifeel mpaka sahii.
The impact is there. It is only that Musalia Mudavadi si mtu wa kuropoka na kupayuka. Unajua kuna mtu ambaye anafanya tu biashara zake na profit inaingia, lakini ya brag. Na kuna mtu akiuza tu peremende mbili tatu angeze shilingi 2, kelele tele. So Musalia Mudavadi is a person with good potential. Na Western we believe in him. We believe in him. Na hapo tunajua mtu mwenye pia atachangamka. Papa Francis Atwoli atatupeleka Bukhungu Stadium na hapo sasa ndio mambo yatachemuka.
Because nikiangalia leadership ya Western Kenya, I'm looking at it from perspective ya Moses Wetangula yuko pale. Right now tuko na force ya Tawe movement wako hapo, DAPK Eugene Wamalwa yuko hapo, Musalia Mudavadi yuko hapo.
I ignore.
Like Western Kenya generally it's just divided into
No, nothing like divided. We are together. You have been under Raila Amolo Odinga, hatujawahi kuwa divided. Busia governor ODM, Vihiga governor ODM, plus MCAs and MPs Kakamega. Hapa tukisupport mtu wa nje we are united. When we want to support our own we are not united. We are very much united like ever before. Wetangula na Musalia wako pamoja. And let me tell you one thing. When you see an elephant walking around and a squirrel trying to crisscross in front of the nini of the an elephant, that one does not mean that the elephant it will lose focus. No, the elephant is just still on the focus. Na nikisema elephant ni Musalia Mudavadi, all those kelele unasikia sijui Tawe, those are squirrels. For instance, Musalia ako next na power, ako kwa executive, anakaa kwa council security council ya nchi, akienda kulala na kuwa briefed security kwa aje Kenya mzima. Sasa unatuambia squirrels, the Tawe movement, those are squirrels. They don't even know how the nation is working. Wajui nchi inatembea aje. Commander in Chief of Armed Forces venye anaripoti kwa Ruto tena anaripoti kwa Musalia because ako kwa council ya nini ya security, national security. Sasa unataka kutuambia na that is an elephant. So those others are squirrels. Yes.
For real, okay, sawa. Sasa we najua wewe ni chief campaigner, ambassador wa William Ruto.
Wa William Ruto, KBB, kazi bila break, 10 bila break.
Asubuhi watu wameamka wanashoka kwa sababu jana I think kuna mahali amekuwa, I think ni Kakamega, akikampenia the guy mwenye kwa election ya MP, eh? Hiyo by election. Na but before then I think alitokea Nakuru akaambia watu wa Nakuru mwenye alikuwa anamsumbua na masufuria kwa kichwa sahii ameondolewa, hayuko.
Yule Malava.
So ni kitu imeibua hisia mseto sana kwa mtandao. Watu wanasema yeye pia labda by ana celebrate kifo ya Raila Odinga.
Unajua Kenya kuna demokrasia kubwa sana. Umeona kila kitu kimefanyika kule Tanzania. Mama Suluhu baada ya kura akaweka curfew. Sasa hii kura inahesabiwa yeye na bwana yake na watoto na polisi. Lakini Kenya uhuru upo. So Ruto hakuongea vibaya. Aliongea tu vizuri, kwa maana kwa siasa hakukosi kejeli.
So akipiga tu kejeli on a lighter note, what is that?
Hilo si ni mapema sana.
Sio mapema ndio tunaanza.
Mzee hata ngozi bado haijapasuka.
Hapana, wachana na propaganda za watu tu. Tena hiyo jambo mimi sijasikia kama pale amesema. Hiyo ni people are just propagating.
No, the video is there.
The video is there.
The video is there.
You are, wewe unajua wewe ni mwanahabari. Unajua vile mnafanyanga hizo vitu. Wewe ni mwanahabari. Lakini mi najua Ruto anapenda Wajaluo na Ruto alikuwa anapenda Raila genuinely. Na Ruto anapenda Waluhya. Sisi tunamwaminia. We believe in Ruto. Hata kando na hiyo maneno yenye amesema, hata kama ameteleza, hata kama ni nini, point inabaki KBB.
KBB. Ni sawa basi tuvuke tuonge, umegusia siasa za Bongo. Right now kura umesema inahesabiwa na wanajeshi, mama na bwana yake na watoto. What do you think? How
Hao sasa wananchi wa Kenya, we fellow Kenyans, we must learn how the maturity of democracy have taken place here.